Mambo vipi, mimi naitwa Oswald kutokea hapa Nyavuni TV, na leo nimetimba meno fulani hivi kuzungumza na aliyekuwa manager na ni manager pia kwa sababu ana manage baadhi ya wasanii hapa nchini Tanzania, na amekuwa ni manager wa Kusa, amekuwa manager wa D-Lack na wengine wengi zaidi. Na nimezungukia tu kupiga naye story mbili tatu, hasa ni kuhusiana na mziki ambao unatamba, hasa ni mziki wa Mbosso, na kwa sababu yeye ni mwanamuziki na anaujua mziki vizuri, nataka nizungumzie ambao sasa hivi kila kona uko masikioni mwa watu. Mambo vipi Good Love?
Bwana unaita jina la mtoto wangu tena.
Bana, asi unajua majina yenu yanafanana bwana.
Ya ni Dilac na meneja G Love Cake.
G Love K. Niambie mambo vipi lakini?
Ya. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kabisa kabisa.
Fresh kabisa. Utawala upo?
Utaalamu mwingi.
Bwana, sisi tumekutimbia ofisini kwako. Lengo tu ni kutaka kuzungumza hasa ni kuhusiana na mziki wa Mbosso ambao ni singeli ambao sasa hivi ipo mjini zaidi inatamba sana, na mpaka watu wengine wameenda mbali kukompea na mziki na singeli ya Diamond. Vipi wewe kama wewe kwa upande wako unazungumziaje?
Kwa upande wangu kwanza Mbosso kafanya kitu kikubwa.
Ndio.
Tukitoa ushabiki, tukitoa matabaka, Mbosso kafanya kitu kikubwa sana.
Ndio. Ndio.
Kwanza ukiangalia hata hichi kitu alichokiachia chote kina tofauti, kuanzia singeli ama piano, bongo flavor aliyoifanya ina tofauti 100%.
Ndio.
Na ndio maana hata ukiangalia katika chati Mbosso ni mtu ambaye yuko juu kwa sasa hivi. Yani Mbosso amefanya kitu kikubwa.
Ndio.
Sasa sijajua kwa upande upi unazungumzia, kwa sababu sasa hivi ukizungumzia msanii ambaye anazungumzika mtaani sana kwa singeli atazungumzika Mbosso. Na Mbosso kawataja watu aina wote, kawataja Chula, kawataja Namba Chafu. Kwa hiyo Mbosso kafanya kitu kikubwa.
Ndio.
Kuacha kuzungumzia Chula na Namba Chafu, no, Mbosso kafanya kitu kikubwa kwenye mziki wake wa sasa hivi, tofauti kipindi alichokuwa anafanya WCB. This time japo yupo katika management ya Queen Darleen, lakini anafanya kitu kikubwa.
Lakini umezungumzia kwamba sasa hivi anafanya vizuri tofauti na alivyokuwa WCB. Unaona kwamba kuna tofauti gani alivyokuwa WCB na sasa hivi yuko peke yake au chini ya uongozi au management ya Queen Darleen?
Kikubwa sisi tunaangaliaga maslahi.
Ndio.
Sasa hivi Mbosso maslahi yake yatakuwa makubwa tofauti na pale alipokuwepo, kwa sababu unajua ukishakuwa kwenye lebo kubwa kama King Music, ukija Konde Gang, ukija WCB, pesa inakuwa inazunguka katika mzunguko mkubwa.
Kwa nini umesema hivyo?
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi Mbosso mzunguko wake sio mkubwa. Kama inatoka basi namba 1 na kuja namba 2, tofauti na mara kwanza.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba kwa kujitegemea maana yake anaweza kuwa ni moja katika.
Mbosso anaweza kujitegemea kwa mziki wake. Mbosso anaweza kujitegemea.
Ndio.
Kwa sababu Mbosso ukizungumzia kwa hapa Afrika Mashariki, Mbosso anafanya vizuri.
Okay.
Yeah, this time ndo anafanya vizuri zaidi. Na
Watu wamekwenda mbali na sasa hivi compare Diamond na Mbosso. Unaona kwamba hili swali liko sahihi?
sio na compare, watu wanafananisha mziki aliofanya Mbosso this time na mziki aliofanya Diamond this time. Diamond atabaki kuwa mkubwa, lakini Mbosso atabaki kuwa Mbosso na Diamond atabaki kuwa Diamond. Lakini kwa sasa hivi Singeli, tukizungumzia Singeli aliyofanya Mbosso, kiukweli Mbosso kafanya kitu kikubwa.
Vipi, unaweza ukaniimbia kidogo?
Sio kwa kuimbia kidogo nikakuimbia yote.
Hebu jaribu basi.
Acha mambo yako bwana.
Hebu jaribu basi tusikie katika nyimbo.
Mimi kuna kipande kimoja cha Mbosso nakipenda kwa sababu kimezungumzia mtaa.
Ambacho ndio. Pande gani?
Kimezungumzia mtaa.
Pande gani?
Kwanza kuna lugha moja kaimba nyumbani kwao, anakwambia sugua anakwambia sugua msindaba, sio msindaba yule. Anakwambia sugua msingaba, sugua msingaba. Watu wengi wanaweza kujiuliza msingaba ni nini? Umeelewa?
Ndio.
Afu pia historia ya hii nyimbo mimi nimeipenda.
Ndio.
Azana anakwambia asubuhi imepigwa, watu wanaitwa wakaswali, lakini pia yeye anawaza muda huu anabidi aende kutafuta. Baada akamwombe Mwenyezi Mungu, yeye aenda kutafuta. Hayo maisha ya Kiswahilini, maisha yetu.
Ndio.
Umeelewa? Alafu pia anakutana na mshikaji wake, anamwachia kitu, bwana mwanangu hichi kitu tukipambana maisha yetu atatoboa. Kumbe kile kitu akikishika yeye moja kwa moja anaenda umwelani.
Ndio.
Kwa kuna mafunzo mengi sana. Pia singeli yake pia akachanganya na lege. Kuna vitu fulani vizuri kavifanya vikubwa sana in deep katika hizi Hii ngoma yake ya Singeli ya sasa hivi.
Hebu tuambie sasa kwa jinsi unavyofahamu na kuiona nyimbo ya Singeli ya Mbosso kulinganisha sasa na nyimbo ya Singeli ya Diamond, unaonaje?
Na nyimbo ya Singeli ya Mbosso ni kubwa.
Mbosso ni kubwa.
Nyimbo ya Singeli ya Mbosso ni kubwa tena sana.
Okay.
Yaani mtaani sasa hivi, mtaani popote unapozunguka. Kwa hiyo Singeli ya Mbosso ni kubwa, iko viral. Tukiachana na ukubwa wa mzee na kijana wake, ila kijana kafanya kitu kizuri sasa hivi.
Kwanza kuniambia kwamba katika asilimia kubwa unaipa nyimbo ya Mbosso.
Dula Makabila juzi kati alikuwa na interview moja. Sababu Dula pia mimi mwanangu. Ni mwanangu pia ni blaza yangu. Kwa hiyo mwenyewe ananisikia katika hii interview. Alizungumzia kwa ukubwa kwa sababu Dula ndo king of Singeli, lakini kapazungumzia kwa ukubwa kwenye ngoma ya Mbosso. Amesema Mbosso mimi simpi 80%, nampa 100% kwa sababu Mbosso nyimbo ningeimba mimi Mbosso angenipa 70 au 80, lakini mimi nampa yeye 100. Sasa hebu niambie watu wakubwa wa Singeli wanaizungumziaje? Afu watu wengine wanaizungumziaje? Tukitoa tofauti, Mbosso kafanya kazi kubwa bila yani ubabaishaji, bila utofauti tofauti wa kuchuja kuweka hichi na hichi, hapana, ila kafanya kitu kikubwa sana.
Bane, watu wengi walizungumza baada ya Mbosso kutoka WCB, walizungumza kwamba Mbosso atapotea kwa sababu mziki wa Mbosso sio mziki wa kidunia, yani kwa nje. Umeona, yani sio mziki ambao una trend sana au unatembea sana nje ya nchi, ni mziki wa ndani wa hapa. Je, na watu wakazungumza kwamba Mbosso anaweza akapotea kutokana na aina ya mziki wake. Leo unaniambia kwamba Mbosso ni mtu ambaye sasa hivi anafanya vizuri. Unaona huu mziki wake na katika safari ya mafanikio yake, unaona kwenye muziki ikoje?
Maneno tu yanaongeleka. Samani namuingilia blaza yangu Ali, hata ukiangalia muziki wa Alikiba sio mbele sana. Utashia Kenya, Nairobi, Uganda, Burundi, hapa hapa na ndio muziki ambao watu wanaozungumzia. Lakini Mbosso kote mbona anapita? Au nyinyi watangazaji hamuoni Mbosso anafanya show tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti?
Tunaona, lakini wanazungumza kwamba kutokana na aina ya mziki wake.
Au maneno yenu. Au maneno yenu. Au maneno yenu watu wa uchochezi uchochezi. Lakini Mbosso sio kwamba akatoka WCB atashindwa kumove. Mbosso msanii mkubwa. Mbosso msanii mkubwa. Mimi si mzungumzii kwa sababu my family, lakini Mbosso ni msanii mkubwa. Tukisema mziki wa Mbosso hutoenda mbali, uongo.
Unazungumzaje kati ya mziki wa Mbosso na wa Harmonize?
Mziki wa Mbosso na Harmonize ni mziki ambao kidogo unafanana, lakini Harmonize ni mkubwa, lakini pia Harmonize unajua kidogo, sio kidogo, Harmonize yuko stage fulani kubwa ambayo ni kubwa yani. Mimi napendaga kuongea ukweli, unajua. Harmonize yuko stage nyingine na Mbosso yuko stage nyingine.
Ndio.
Yeah. Kwa ni sawa tuseme tumzungumzie baba mdogo na baba mkubwa.
Ndio.
Sio, umenielewa? Kwa baba mkubwa ndugu wengi watamjua, baba mdogo japo ndugu wengi watamjua lakini sio wengi kama baba mkubwa. Kwa hiyo Harmonize yuko ana muziki wake pia, lakini tukizungumzia kwenye game sasa hivi Mbosso anafanya vizuri kuliko wasanii wote.
Basi tunataka utuimbie kwamba kipande cha nyimbo ya Singeli ya nyimbo ya Mbosso.
Labda nikuimbie kipande kidogo tu.
Imba tu kidogo tu.
Kipande changu ninachokipenda ni hichi hichi ninachokona napenda kukipenda.
Sisi tunataka Mbosso anapoiona interview hii ajue kabisa kwamba kuna kipande ambacho
Kuna kipande anakuambia wenyewe wanajiita chula, wenyewe wanajiita namba chafu, wenyewe wanajiita bwana, imenitoka ndugu yangu.
Bwana.
Ya akia Mungu ninavyokuambia.
Okay.
Ila ngoma hii mimi inanifurahisha, sio mimi tu. Mimi mara kwanza sikuisikia hii kazi zote alizoziachia. Kuna R&B nyingine pia kaimba humu katika hii kazi zake alizoachia. Anakwambia alishafeli shule, alishafeli maisha, ila kwa huyu mtu hayuko tayari kufeli kwenye maisha yake. Kwa hiyo na pia wale watu wa makopa kopa nini kawaimbia humu ndani.
Okay.
Kwa Mbosso big time my brother, sasa hivi unafanya kitu kizuri, Mwenyezi Mungu atakujalia na utaenda juu sana.
Bana, hayo ni maneno ya Godlove Keke ambayo tumezungumza naye mawili matatu, ambayo ni manager baadhi ya wasanii kama nilivyoweza kutajia hapo awali. Bana, ameweza kuzungumzia mawili matatu hasa kuhusiana na kati ya muziki wa Mbosso na wa Diamond Platnumz, lakini amesema kwamba Mbosso amefanya kitu kizuri sana. Bana, mimi naitwa Oswald, tukutane tena wakati mwingine kwenye moja na mbili. Asante.